Tumemalizana na swala la mzimu wa Mbosso kwenye show ya wananchi, swala hilo la mapafoma. Mi nataka nikurejeshe pale kiwanjani mara baada ya hizi hekaheka zote kumalizika, kulikuwa kuna mechi, lakini mechi ambayo ilitawaliwa sana na jina la Celestine kuwa moja kati ya mchezaji ambaye aliimbwa sana katika mechi ya jana. Tuliwahi kumzungumzia kama kumbukumbu zako zitakuwa ziko vizuri kabla hata haijajulikana ni Simba au Young Africans watamchukua mchezaji huyo, lakini performance yake sasa dhidi ya Bandari, timu ambayo imecheza lakini wameambulia goli moja. Kwanza unaweza ukapima katika mzani mechi hiyo kuwa tafsiri ya uzito au ubora wa kikosi cha Young Africans uliosajiliwa kwa msimu?
Ya, kwanza kabisa nashukuru kwanza kwa hili swali kwa sababu umenileta kwenye sehemu ninayoipenda. Before mechi ya Yanga na Bandari kulikuwa kuna mechi ya Simba na nani na Gor Mahia. Nikazungumza kwamba kwa sababu mechi ya Simba na Gor Mahia ipo karibu na mechi ya Dabi, of course kocha atakuwa hawezi kudisplay mbinu zake. Nikazungumza nikaonekana mimi poyoyo sina lolote.
Okay.
Jana tutegemee kwamba kwa mtu ambaye sasa mwenye uelewa wa mpira kwamba ile ndo Yanga ambayo tunaamini itakuwa ya msimu wa 2025-26. Jibu inaweza ikawa no, sio Yanga ile. Umeelewa? Ina maana kumbe hata Romain Folz amefanya kitu kile kile ambacho kina apply kwenye periodization pamoja na psychological and strategic management ambavyo nilishawahi kuvizungumza katika video yangu ya nyuma. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wananitukana wanabidi waelewe kwamba mimi uelewa wangu wa mpira uko beyond their level.
Upo high level.
Umeelewa? Yani beyond their level. Umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa waniheshimu, waelewe nikizungumza. Achana na hao ambao wanamaliza maneno, ujue Simba ile sio imefanya nini na nini, ambao wao siwezi kuwalaumu kwa sababu kuna vitu hawajapitia kwenye mambo ya ukocha. Kwa sababu coaching courses zipo mpaka online, kwani wasisome? Mtu anakuja anajimaliza maneno na vitu kama. Kwa hiyo Yanga imeshinda goli 1-0 dhidi ya timu namba 8 kwa ubora kwenye ligi ya Kenya msimu uliomalizika. Sio kwa sababu hawana ubora wa kuwafunga nyingi, hapana, kwa sababu kuna mechi muhimu mbele na wameamua kutunza baadhi ya mbinu zao, na ndio maana unaona kuna wachezaji ambao si key players wameanza kwenye kikosi wakiwemo kina Bakari Nondo Mwamnyeto na vitu kama hivyo. Sasa nizungumzie kuhusu sana swala la Celestine Ecua. Of course ni anaonekana anabeba zile characters za kuwa mchezaji mkubwa na anaweza kuisaidia Yanga. Sio, umenielewa? Yes, ni mchezaji ambaye ana kasi, hicho kitu ameshakionyesha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao waliunda nao safu ya jana pale, kulikuwa kuna Shekhan, kuna Lassine Kouma, kuna yeye Ecua, kuna Maxi Nzengeli, kuna Prince Dube. Si ndio? Walikuwa wanaonekana wanakuwa hatari zaidi kwenye transition au counter attack. Umeelewa? Zaidi wanakuwa hatari hapo, na ndio maana hata lile bao ambao walifunga bao pekee la mchezo lilitoka katika move ambayo Bandari walitoka kushambulia before Yanga kuweza kujibu. Kwa hiyo hicho ni kiindicator cha kuonyesha kwamba Yanga kupitia uwepo wa yule Ecua wanaweza wakawa miongoni mwa timu ambayo iko lakini watu wa kiufundi tunakuwa tuna vitu vyetu huwa tunaangalia. Yaani kwa sababu si determine kwenye hii mechi moja, najaribu kuangalia zile characters za mchezaji mmoja mmoja. Akijumuika na Pacome, labda Max Nzengeli, huyu Ecua pamoja labda na Prince Dube na vitu kama hivyo. Kuna kitu kwenye football, kuna kitu kinaitwa tuseme ukiwa na wachezaji wengi ambao wana characters moja kwenye timu yako, kuna ile balance unakosa. Si umeelewa? Kuna balance fulani unakosa, na pengine unaweza kukuta wachezaji wengi wanakuwa congested kwenye eneo moja na kuwapa opposition au opponents urahisi wa kuweza kudefend. Si unanielewa? Nitakupa mfano. Kwa mfano ukijaribu kumwangalia Celestine Ecua namna yake ya kucheza, muda mwingi sana unaona kama timu yake inamiliki mpira, unamwona anacheza zaidi baina ya mistari kwenye zone ya 14 au kwenye half space kwenye hayo maeneo hapo, ambao mara nyingi wanacheza wale seme ma connector, seme ma connector au ma number 10s wengine wanawaita hivyo na nini, ambao wanapenda zaidi kucheza hivi. Sasa ukija ukimwangalia labda na Pacome mfano akiwa injected kwenye kikosi naye anacheza kwenye hilo hilo eneo, Max Nzengeli anacheza kwenye hilo hilo eneo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga watakuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanapenda kuroll kwenye central areas. Sawa? Kwa tafsiri ya haraka haraka wanakuwa congested kwenye zoni moja wachezaji wengi na kuwafanya wale timu pinzani kuweza kuwakabili vizuri na kuwa wana defend vizuri. Kwa hiyo muda mwingine tusiangalie tu kwamba mchezaji huyu akiunganika na huyu akiunganika na huyu basi kutakuwa kuna hatari. Pia unatakiwa uangalie tuseme ile characters ya mchezaji mmoja mmoja, then jaribu Kusort out kwenye peni na karatasi kuona je, wanaweza wakaja na structure gani, idea gani, kwa sababu automatically mchezaji hata kama atakuwa role nyingine, lakini kama strength yake ipo kwenye sehemu fulani, automatically atakwenda, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, akiingia mchezoni ataanza kujikuta na role kwenye yale maeneo ambayo yeye amezoea ku role. Kitu kama ambacho Celestine Ecua alivyokuwa ASEC Mimosas, alikuwa anacheza zaidi kama mshambuliaji wa kati ambao tunaita shadow striker au kwenye namba 10. Umeelewa? Na wakati anajaribu kutafuta tafuta namna ya kufunga na vitu kama hivyo, ndio unaweza kukuta na role kwenye maeneo mengine tofauti. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo eneo, kwa sababu tayari Yanga wana watu wengi katika hilo eneo. Ukikuuliza we unitajie winga pase ambaye ni wa international pase, unaweza uka struggle kumtaja. Si umeelewa eh?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana watakuwa na wachezaji wengi ambao wamekuwa congested kwenye zone moja na kushindwa kupata ile balance na kuwapa urahisi wale opposition kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuimplement ile defensive structure yao. Wanakuwa wanazuia eneo dogo sana la uwanja kwa sababu wanakosa mtu wa kuja kuamua michezo. Mawinga pase unaweza kumzungumzia Baosen Chikola maybe pamoja na ule Edmund John, ambao kila nikiwaangalia jinsi ambavyo ushindani wa namba unakwenda, kama kuja kutumika basi kama tactical switch, ila sioni kama wanaweza wakaanza kwenye first 11. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuangalia sio mchezaji mmoja mmoja tena, sababu sina shaka kwamba hata Simba ishaikuwa na wachezaji mmoja mmoja, lakini haijawahi ku work out kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinapungua kwenye balance ya timu yao. Naangalia nini ambacho wanacho. Kwa hiyo Ecua, na by the way alikuwa yupo kwenye rada za Simba mwanzoni mwa msimu, lakini Simba waliamua kuachana naye, na nafikiri ni miongoni mwa sababu ni pamoja na hii ambayo nakwambia kwamba pengine wangekosa balance nzuri kwenye ku attack pamoja na jinsi ambavyo wangeweza kuimplement ile build up structure yao, si ndio? Kwa sababu hata wanapokuwa congested kwenye eneo moja, sio tu ina affect kwenye eneo la mwisho, lakini pia linaweza lika affect kwenye jinsi ambavyo unajaribu kubuild, kufanya build up ya timu yako, kwa sababu wachezaji wengi wameshaji ingiza kwenye katikati ya mistari na vitu kama hivyo. Manake ile timu pinzani ikishakuwa imetengeneza mtego wake wa kiulinzi, utashindwa kuwapigia pasi kwenye maeneo huru na kuprogress inaweza ikawa changamoto zaidi. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, lakini je, kimfumo ataweza kuisaidia Yanga kwenye mechi ambazo watakutana na maswali magumu ya kimbinu? Sasa hiyo ndio kitu ambacho tunabidi tusubiri na kuona.
Twende kwa Andel Boyel. Minong'ono imekuwepo hapo. Wapo ambao wanazungumza kwamba kile chuma kile kwa haraka haraka kuna kupigwa fulani pale kaka. Sijui wewe umemtazamaje? Mtupe namna ambavyo jicho lako la kiutaalam zaidi limemtazama Andel Boyel.
Yeah, of course msimu uliopita alifunga goli 6. Msimu uliopita alifunga goli 6 katika mechi 24 za ligi, lakini katika mechi 28 overall pia alifunga goli 6, kwa sababu ndo hizo hizo alizofunga. Hicho ambacho unajua siwezi kwa nini nimeanza na msimu uliopita? Kwa sababu siwezi kumjaji kwenye mechi moja. Umeelewa? Sasa kwa sababu hatuwezi kumjaji kwenye mechi moja, tuangalie msimu wa nyuma alifanya nini na tujue sasa, je, ni bahati mbaya au ni kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alimaliza msimu mzima na goli 6, kuanza vile sio jambo la kushangaza. Ya, hiyo ni kwa haraka haraka. Kwanza vile sio jambo la kushangaza.
Walibebe tu.
Walibebe tu, tutajua mbele ya safari. Tutajua mbele ya safari. Yeah.
Sema tarehe 16 hii hapa inakuja. Ukiangalia namna ya tarehe 10 Simba ilivyocheza na hii tarehe 12, kuna aina ya utegeaji umekuwepo kwa vilabu vyote viwili. Sasa unaona kabisa ni kila mmoja anahifadhi mbinu zake kwa ajili ya dabi ya tarehe 16, lakini namna sasa unavyotazama kwa mchezaji mmoja mmoja zaidi kuendea mechi ya tarehe 16, ni haraka kuizungumza au inaweza kuzungumzika pengine kwa kubashiri, kwa sababu nimeshaanza kuona baadhi ya watu wakisema Simba ijiandae itakufa nyingi sana. Tena ni watu ambao wanasikilizwa na watu wengi pia.
Ya, unajua mimi safari sitaki kutabiri chochote kwa sababu vikosi vyote vimefanya maboresho kulingana na jinsi ambavyo wameleta. Kwa mfano nitakwambia baada ya mechi watu wengi walimzungumzia Mohamed Doumbia. Umeelewa? Baada ya mechi watu wengi walimzungumzia Mohamed Doumbia, lakini nilikuwa a bit surprised kwa sababu kwa nini watu wanamzungumzia Mohamed Doumbia katika namna ile, wakati Mohamed Doumbia pamoja na Neo Maema, Mohamed Doumbia pamoja na Neo ni wachezaji wa aina hiyo hiyo. Yaani kama ambavyo kama ulimponda Neo Maema, basi kumsifia Doumbia utakuwa unakosea.
Kama ulimsifia Neo Maema, basi ukimsifia Dumbia utakuwa uko correct. Kwa sababu wale kwa jina lao, unajua Dumbia ni mchezaji wa aina gani? Dumbia ni mchezaji ambaye kwa nilivyomuona na sio nilivyomuona jana, ukikompea na misimu mingine ambayo alikuwa anacheza. Umeelewa? Katika career yake hajawahi kufunga goli zaidi ya 5 per season.
Hajawahi.
Hajawahi. Ina maana huyu wala kutoa assist zaidi ya 4. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuprogress mipira, kucirculate possession, umeelewa? Pamoja na kurahisisha product yake inakuwa ya kawaida, hana zile namba za kutisha, sijui assist 10 na nini na nini, sio hivyo. Na hii nimeongea kulingana na jana alivyocheza ndo atacheza vile, lakini vile ukikompare na namba zake katika misimu ya nyuma, si umeelewa? Sasa ni kitu ambacho Neo Maema ndo the same, kwamba yeye ana uwezo wa kufanya mpira uka progress kwa sababu ana uwezo wa kutembea na mpira, ana uwezo wa kulink, umeelewa?
Okay.
Hapo pia wanaitwa link up number 10, wana uwezo wa kulink kutokana na uwezo wa kuunganisha safu ya kiungo na ushambuliaji kwa kupitia yeye, kwa kupiga pasi na vitu kama hivyo, kufanya mpira uweze kucirculate na kuflow. Kwa hiyo kitaalamu hawa ndo ma link up play, umeelewa? Ma affiliator, ma connector, umeelewa? Au ma secondary striker. Alafu kuna wale ambao wanaitwa nini? Ma Cotrostita, ambao hawa wenyewe wanakuwa wazuri zaidi kwenye final third, ndio unazungumzia kina Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Dumbia ukimchukua ndo umeweka kwenye kapu moja kiufundi, wana jina lao na kina Neo Maema hao. Kwa hiyo ukimzungumzia Dumbia sijui AI sijui nini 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 bla and bla and bla, hiyo ni majina ya kumpamba mchezaji, ila majina yao hawa wanaitwa manani? Ma secondary playmaker. Hawezi kukupa numbers nyingi wala assist nyingi kwa msimu. Anachoweza kukupa yeye ni ile flow ya team, kusaidia kwenye progression, kwenye possession pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye role ya advanced role, labda kwa mfano kama kuna muda ulikuwa unaona kwenye ile bila mpira unakuta wana press na wachezaji wawili mbele kule, yeye anakuwemo miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya hivyo. Maana yake unampa nafasi kwenye advanced roles ambayo yeye kwenye strength yake hawezi kukuofa numbers. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukimtumia kwenye maeneo ya chini ili akusaidia kwenye progression. Ndio kitu ambacho anaweza kuongeza. Hayo mengine ya AI na manini na manini sawa, watu wanampa, lakini kiufundi yule ni connector tu. Number 10 connector. Umeelewa? Ambao tayari pia mimi sioni kama Yanga walikuwa na hiyo shida pale kwenye kikosi. Umeelewa? Sioni kama walikuwa na hiyo shida kwenye kikosi. Kwa sababu aliondoka Aziz Ki hakuwa hivyo. Alikuwa nani? Coestrita. Yaani mtu ambaye ni specialist kwenye final third. Sasa kumleta mtu ambaye anaweza akafanya kazi ambayo Mudathir anaiofa na kumpa masifa chungu mzima, sioni kama ni solution. Na ukweli utakuja kudhihirika mbeleni. Kwa sababu of course mwanzoni nikianzaga kuongea people look like an agenda, lakini mimi kumbuka ni mtu ambaye ninajua anachokizungumza.
Haueleweki.
Si umeelewa? Yeah, ndio hivyo.
Anaitwa Heavyweight, tukimwacha kwenye ile eneo hata amaliza, miguu inaweza ikaingia tumboni. Niseme tu asalamu alaikum, mambo mazuri yanafuata.